A man cry?
Ushawahi kuona mwanaume akilia?
Wewe uliona wapi wewe bwana wewe?
Where did you see?
Your dad?
Babako?
Mwanaume akilia analia vibaya.
When a man cries, he cries very badly.
Yaani nywele kwanza zinasimama. Show inaanzia hapa, nywele zinasimama.
First your hair stands up. That's when it begins.
Mishipa inatokea huku.
And the veins stood up.
Ni wanawake tu ndo mnalia na utaratibu mzuri.
It's only women who cry well.
I see women when they're crying, they start pushing their tears back like that.
Naonaga wanawake wakilia, wanaanza kufanya hivi.
And they bring out their little hankies.
Na anatoa na vitambaa.
And there they are,
Na anafanya hivi.
just drying tears there.
Wanafuta machozi.
But men, when we cry, nywele zinasimama, mishipa inatoka, macho yanatuna, machozi yanamwagika, kamasi zinamwagika, mate yanashuka, vyote vinatua kwenye ndevu.
Lakini wanaume tukilia, your hair stands up and veins stand up and the eyes bulge out and tears flow and there's everything mucus and the saliva comes out. Everything is here at the beard.
Huwa tunalia mara moja moja, lakini tunalia vibaya.
We cry once in a while, but we cry very badly.
Sasa hapa we have an army of 600 men crying so bad to the point that they don't have power to continue.
Now here tuna jeshi ya wanaume 600 wanalia vibaya mno mpaka hawana nguvu za kwenda kulia.
There are things I pray that you do not experience in this life.
Kuna vitu naomba msivipitie kwenye maisha.
If you've never experienced the pain that is so deep,
Kama mjaipitia maumivu ambayo ni ya nguvu sana,
to the point that you're crying, to the point that you're losing power to continue crying,
mpaka unalia na unashindwa kupata nguvu ya kwenda kulia,
I pray that you never experience that kind of pain.
naomba usipitie kitu kama hicho.
It is bad.
Ni mbaya.
It is bad.
Ni mbaya.
Crying to the point that you want to continue crying,
Unalia mpaka unatamani kuendelea kulia,
but you don't have the power to continue crying.
lakini huna nguvu ya kuendelea kulia.
You want to continue crying, but you don't have the tears to continue crying.
Unataka kuendelea kulia, lakini huna machozi uendelee kulia.
If you've never experienced that, if you've never experienced that heartbreak, that disappointment, that loss, I pray that you never get to experience.
Kama huna uzoefu huo, kama huna uzoefu huo, hiyo kuvunjika moyo, kupoteza kitu, usije kutia hiyo.
And after these men had finished crying,
Na baada ya watu kumaliza kulia,
they all came out
wakasimama sasa,
in agreement
wakakubaliana
that this is David's fault.
ya kwamba haya ni makosa ya Daudi,
And it's David that got us into this problem.
na ni Daudi aliyetusababishia yote haya,
Let us kill him.
tumuue.
You see, with cursed is a person that depends on humans.
Unajua, amelaaniwa yule anayemtegemea mwanadamu.
With humans, we change so quick.
Wanadamu tunabadilika kiurahisi,
We change so fast.
tunabadilika haraka.
You could be our hero today,
Unaweza kuwa mkombozi wetu leo
and you are our zero tomorrow.
na wewe ni sifuri kesho.
That's humans.
Hao ni wanadamu.
They could be laughing with you today,
Wanaweza kuwa wanacheka na wewe leo
and they are not speaking with you tomorrow.
na hawaneni na wewe kesho.
That's humans.
Hao ni wanadamu.
These are the men
Na hawa ni watu
that David trained
ambao Daudi aliwafunza na kuwafundisha na kuwapa ujuzi kupambana.
and taught them and gave them skills to fight. And now they have the audacity
Na sasa wana ujasiri
of talking about killing David.
ya kuzungumza kumuua Daudi.
Talking about we need to stone David.
Wanasema tumpige mawe huyu mtu.
And David looked around and his friends had turned on him.
Daudi anatazama na marafiki zake wamemgeuka,
His soldiers are against him.
maskari yake wamemgeuka, familia yake imepotea, watoto wake wamechukuliwa, wake zake wamechukuliwa, yuko peke yake, peke yake, peke yake na mpweke.
His family is gone. His children are gone. His two wives are gone. He's alone. Alone and lonely. And my Bible tells me that David encouraged himself in the Lord his God.
Na Biblia yangu inaniambia ya kwamba Daudi alijitia moyo mwenyewe katika Bwana Mungu wake.
There comes a time in life where you are left alone.
Kuna wakati unakuja kwenye maisha unapoachwa peke yako,
When you are alone and lonely, I am here to remind you that God is always with you.
upo peke yako na mpweke. Nipo hapa kukukumbusha ya kwamba Mungu yupo na wewe.
You are never alone.
Haupo peke yako.
There is a God out there that sticks closer than a friend and a brother.
Kuna Mungu huko ambaye yupo karibu kuliko ndugu au kaka.
His promise is clear.
Na ahadi yake ipo wazi
that I will be with you even to the end of time.
ya kwamba nitakuwa na wewe hata mwisho wa wakati.
He will never leave us, nor will he forsake us.
Hawezi kutuacha wala kututelekeza.
He is with you.
Yupo na wewe.
Your family may turn on you.
Familia yako inaweza ikakugeuka,
Your friends may turn on you.
marafiki zako wanaweza kukugeuka,
Your best friend may start backbiting you.
rafiki yako wa karibu akaanza kukung'ong'a, lakini kuna Mungu.
But there is a God. There is a God.
Kuna Mungu.
There is a God who never leaves his people.
Kuna Mungu ambaye kamwe haachi watu wake.
I want us to end this camp meeting
Nataka tuhitimishe haya makambi
with a full assurance
tukiwa na uthibitisho mkuu
of the presence of God in our lives.
ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu.
Because let me tell you, beloved, the world out there is tough.
Kwa sababu ngoja nikwambie mpendwa, hiyo dunia hapo nje ni ngumu.
The world out there is rough.
Ni dunia isiyo na huruma.
It is a tough and a rough world.
Ni dunia ngumu sana.
You will find yourself left alone.
Utajikuta umeachwa peke yako.
But never forget
Lakini kama usisahau
that there is a God.
ya kwamba kuna Mungu.
There is a God who sticks closer than a friend, than a brother, than a parent.
Kuna Mungu anayekaa karibu kuliko rafiki, kuliko ndugu wala wazazi.
David, when everyone had turned on him,
Na Daudi, pale kila mtu alimgeuka, Daudi
David encouraged himself in the Lord his God.
alijitia moyo katika Bwana.